Kwa miezi 7 takriban walinda amani 40 wamekuwa wakiishi katika eneo la Kodok nchini Sudani Kusini. Eneo hili ni mwafaka kwa UNMISS, kwani siku za nyuma walinda amani wamekuwa wakishindwa kuyafikia maeneo kama haya ambayo ndio kimbilio la wananchi wanaoyakimbia mapigano. Mwakilishi maalumu wa Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa nchini Sudani Kusini David Shearer akitembelea eneo la Kodok ametangaza kuwa ataongeza walinda amani katika eneo hili ili kuwapokea wananchi wanaoyakimbia mapigano.
It also means
Hapa anasema kuwa inamaanisha pia kuwa mashirika ya misaada ya kibinadamu huenda yakarejea, na katika Kodok au Fashoda kwa ujumla kuna uhitaji mkubwa wa kuboresha huduma za afya na miundombinu ya elimu.
Improved education facilities. I'm very good, thank you. Good to see you again. Thank you very much. How are you?
Naye Nyikeri Okota Awin, naibu gavana wa Fashoda, anasema
The security and of course the presence of the UN and especially the forces is a stabilizing thing for the people, because when they see some forces around as neutral, so people feel that there is security.
Hali ya usalama ni nzuri, inaimarika, na kimsingi uwepo wa Umoja wa Mataifa na hasa wananchi wanapoona vikosi ambavyo viko katikati na havifungamani na upande wowote, watu wanajisikia kuwa kuna usalama licha ya ule ambao tunauweka sisi serikali.
Apart from the security which we give them as a government, may not be with us, so having a third party is a good thing.
Wengine wanaweza wasiwe nasi, kwa hivyo kuwa na mtu wa katikati ni jambo zuri.
mafundi wa UNMISS pia watajenga miundombinu zikiwemo barabara, madaraja na kivuko.